Tuondoke mlimani hadi magharibi, na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Bungoma pamoja na washikadau wengine katika sekta ya elimu katika kaunti hiyo wameelezea hofu yao ni kuhusu ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba za mapema na dhulma za kijinsia haswa miongoni mwa vijana katika kaunti hiyo. Wito sasa umetolewa kwa serikali kutilia mkazo masomo kuhusu afya ya uzazi katika mfumo wa elimu nchini ili kukabiliana na hilo. Tazama.
Wakizungumza kwenye hafla ya kutoa mafunzo na ushauri kwa zaidi ya wanafunzi 500 wa shule za upili na sekondari msingi kutoka eneo bunge la Tongareni iliyoandaliwa na shirika moja lisilo la kiserikali na kufanyika katika shule ya upili ya wasichana ya St. Augustine Luhuna, wadau hao wametaja umaskini kwa chanzo cha visa hivyo.
Ukosefu huu utamfanya mtoto msichana akaweze kuenda kutafuta msaada kutoka kwa mahali pengine. Kuna wale watawacha shule waende labda kujishughulisha kufanya vibarua.
If we closed in on the youth, we can be able to help them so that they make informed decisions.
So young people are becoming pregnant because of the poverty levels in Tongaren and in Bungoma at large. And it is for that reason that we are putting up these programs, the awareness and sensitization programs to these young girls to empower them.
Kulingana na mkurugenzi mkuu katika idara ya mipango maalum katika kaunti ya Bungoma, Daktari Karen Wanyonyi, amesema takwimu za kati ya mwaka wa 2016 hadi 2025 visa hivyo vinazidi kuongezeka kila kuchao, hali ambayo imesababisha kaunti ya Bungoma kupitia idara hiyo kuanzisha mafunzo kwa shule za upili na taasisi mbalimbali ili kuzuia ongezeko la visa hivi.
In 2016, the reported cases of sexual and gender-based violence were 55. 2023, 2,872. The figure went up how many times? 52 times. It is not acceptable.
Mbali na kupokea mafunzo hayo, zaidi ya wasichana 500 kutoka familia maskini walinufaika na visodo, huku wadau wakisema kuwa ukosefu wa bidhaa hii muhimu umechangia wasichana wengi kupachikwa mimba za mapema.
It is high time that reproductive health is introduced to schools so that hawa watoto wajue njia za kujikinga.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka shule ya upili ya wasichana ya St. Augustine Luhuna, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Augustine Were.